Mafanikio ya timu ya leo kwamba tumeingia kwa kuheshimu Singida. Ticha yeye mwenyewe katupa mipango yake, tumeifanyia kazi mpaka tumepata matokeo haya.
Mlizungumza nini vyumbani? Maana mliingia mlionekana mkiwa na moto kutaka matokeo chini.
Tumepeana morali tu.
Wazanzibari unawaambiaje kuhusiana na mafanikio haya ambayo mmefikia Mlandege? Kila mwaka timu za bara zinakuja zinachukua makombe.
Wazanzibar kwanza tunawashukuru kwa kutupa support kuanzia mechi ya kwanza mpaka tumefika hapa, ni support kubwa sana waliotupa, kwa hiyo tunashukuru.
Sasa dirisha dogo la usajili bara kwa kiwango bora umekionyesha tangu mashindano haya yameanza. Bashima, pengine kuna timu yote tayari ishapiga hodi kwako?
Timu imeshapiga hodi lakini ni kusubiria sehemu gani nitakapoenda kufanya kazi.
Ni ligi kuu soka Tanzania bara Premier, umepokeaje mwenyewe kupata ofa?
Timu ya Kwa mimi kama mchezaji nimejisikia vizuri sana kupata ofa kama hii. Ni wachache sana wanapata ofa kama hii. Kwa hiyo kupata ofa kama hii unatakiwa uitumie vizuri.
Timu gani unakwenda?
Siri yangu hiyo.
Haya bwana, kila la heri bwana.
Asante.
Jijini Dar es Salaam, na sisi ni chuo pekee ambacho tumedhamini mashindano haya, lakini pia tulikuwa tukitoa zawadi ya mchezaji mwenye nidhamu bora. Kikubwa ambacho tumekiona na tumechofurahia, mashindano ya mwaka huu yamekuwa na shamra shamra na yamekuwa na competition kubwa sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano haya yametamatika kwa amani bila kuwa na injury nyingi. Lakini kikubwa ambacho tunakisema ni kwamba next year kama Mwenyezi Mungu atatujalia tutakuwepo tena, na nadhani tutaongeza zawadi na udhamini wetu kwa category mbalimbali. Tumeona jinsi gani michezo imechezwa, tumeona jinsi gani watu wameshiriki, na kama ulivyoona leo hii uwanja ulikuwa umejaa. Hii ni kuonyesha kwamba Zanzibar mpira upo na Zanzibar wanaujua mpira. Ukiona timu ya Mlandege imechukua ubingwa wa kikombe hichi cha Mapinduzi. Asante sana.
Mwalimu msaidizi wa timu ya Mlandege.
Na mwalimu, unazungumziaje ushindi wa fainali ambao umeupata hilo dhidi ya Singida Big Star, timu ambayo usajili wake ni mkubwa mkilinganisha na mwaka huu?
Kwanza napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu kweli kupata matokeo haya. Yote kwa yote hatuna budi tumshukuru Mungu kwa sababu wengi walikuwa hawayategemei haya matokeo kama sisi tunaweza kupata haya matokeo. Lakini kupitia benchi la ufundi na jitihada zetu, kupitia mwalimu wetu mkuu Mwalimu Baresi, basi vijana wameimarika, vijana waliimarika kisaikolojia, kimental na kifiziki, na ndio maana hii leo unaona tumepata matokeo haya.
Katika mchezo uliopita tulishuhudia timu yenu haikuwa na hali ya utulivu mkubwa kama ambao umeonyesha kwenye fainali, hasa katika kipindi cha kwanza. Shida ilikuwa ni nini na yapi ambayo mlienda kuwafanyia kazi na ameleta matokeo haya?
Ni kweli kwa sababu katika hichi kikosi ambacho kimepita mechi iliyopita kulikuwa na baadhi ya wachezaji bado na ambao wamecheza, hii ni mechi yao ya mwanzo. Kwa hiyo utakuta hiyo tension ipo ya mechi, lakini utakuta yote kwa yote baadaye waliweza kubadilika na mechi unaona ilibadilika na tukaweza kubadilisha mchezo na tukaweza kupata matokeo.
Kocha, kulikuwa na ugumu gani kushinda mbele ya Singida Big Star, moja ya timu ambayo inaendelea kufanya vizuri hata kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara?
Ni kweli kwa sababu kwanza Singida Big Star wachezaji wanao professional, wachezaji ambao wana uwezo, wana kasi, wana spidi, lakini sisi tulizingatia kama sisi benchi letu la ufundi kwa sababu tulifanya observation, alafu tukafanya evaluation, tukatathmini na tuliangalia na tukatathmini. Baada ya hapo tukaja tukaenda kufanyia kazi katika benchi letu la ufundi, nini tukifanye ili kuweze kupata matokeo kwa mechi yetu ya leo ya fainali.
Singida Big Star amekwenda katika hatua fainali kumfunga Azam bao 4.
Ndio.
Pengine hii iliwapa pressure kwa kiwango gani kocha?
Ni kweli kwa sababu hata sisi tuliangalia, lakini tuliona ile mechi walipoteza Azam, lakini walipoteza kimakosa kwa sababu ya makosa ya madefender ambao walihesabisha wao kama wao. Utakuta ile mechi si kama Azam walifanyiwa, yani mlikuwa na mbinu nyingi ambazo walizitengeneza za kutengeneza nafasi ili kuweza kushinda goli nne, lakini makosa ambayo walifanywa na walinzi wa Azam ndio walisababisha kupoteza ile mechi.
Unaona leo mabeki wako walitumia nguvu kubwa za kumkaba namba 9 wa timu ya Singida.
Ndio.
Pengine mliwaambia nini wachezaji?
Kwa sababu ni umakini, ukimakinika kwenye mpira, kitu chochote ukikifanya kupitia programu ya mwalimu na ukawa unaifanyia kazi, basi lazima uweze kupata matokeo. Na ndio maana wachezaji wamecheza katika pace kubwa na performance kubwa ili kuona wanaweza kukifanyia kazi kile ambacho wameambiwa na mwalimu wetu mkuu.
Lakini walimu, haya ambayo mnayafanya katika Kombe la Mapinduzi kwenye ligi kuu tunashuhudia. Shida ilikuwa wapi?
Ni kweli ilikuwa tatizo hapa nyuma, ligi ilikuwa haina sponsors au haina investment, lakini sasa hivi ligi ya Zanzibar kidogo imepata moral, ina investment kidogo, wachezaji wanaingia moral, na unaona hata ligi imebadilika. Kila timu ambazo zimeshiriki hapa umeziona kwamba inaonekana performance imekuwa kidogo tofauti ambapo Na watu walivyokuwa wanaitegemea hii ligi hapa juu.
Sawa, kwa kumalizia, una lipi la kuambia Wazanzibari?
Wazanzibari natakiwa tujenge ushirikiano tu, kwa sababu yote kwa yote pasi na ushirikiano hapawezi kuwa na kitu. Na tunataka wapenzi wetu wa Mlandege wasivunjike moyo, watunge mkono bado, kwa sababu tuna safari ndefu ya kwenye PBZ Premier League, bado tuna safari ndefu ya kuweza kupambania hilo kombe vile vile la Zanzibar.
Asante sana.
Asante sana.